Na huku serikali za kaunti zikijizatiti kukabiliana na msongamano wa watu katika sehemu mbalimbali, tupate kujua taswira ya hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru ambapo mwandishi wetu Evans Asiba anatupasha zaidi. Asiba, hali iko vipi katika mji wa Nakuru?
Naam, babu, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika mji wa Nakuru. Hapa awali tumeweza tu kuwa na pilika pilika zile za kuweza kupita maeneo tofauti tofauti kuangalia hali ilivyo, na ni swali kwamba tunaona kwamba idadi nzuri ya Wakenya wameanza ile hali tu ya kuweza kufuatilia mkazo yale yote ambayo ameweza kuwekwa kama matakwa na serikali kuu. Serikali ya kaunti hii ya Nakuru ikiweza kuweka mikakati tofauti tofauti ikiwemo ile ya kuweza kufunga vile maeneo ya kupumzika, ile tuseme kwamba katika eneo la Lions wakiweza kufunga mahali pale ambapo Wakenya wengi wasiokuwa na la kufanya huenda kupumzika pale, pengine kile tu ya kuweza kupitisha wakati, na pale mahali pale wameweza kufunga, na pia maeneo tofauti tofauti wameweza kufunga, na pia tukazunguka katika mikahawa kaka jana ni kwamba hoteli zote mikahawa yote imeweza kufungwa, na tulipo sasa hivi ni katika maziko, eneo la kuzika pa umma ambapo watu wengi hujumuika hapa kuweza kuzika wapendwa wao, na pengine tu unavyosikia ni baadhi ya mikakati ambayo imewekwa na kaunti hii ya Nakuru.
Alright, asante sana. Tunasema kwamba kama vile ambavyo umetangaziwa pale awali ni kwamba kuanzia sasa wenyeji wote wa maeneo haya, kama mambo ya kuzurura zurura bila sababu hairuhusiwi kuanzia sasa. Mikutano isiyokuwa na sababu au mikutano zaidi ya watu watatu hairuhusiwi, na pia kama ni mazishi ni watu 15 peke yake ambao wanaruhusiwa, na hili ni tangazo rasmi la serikali kuanzia sasa, na tunataka kwamba
Wameweza kuchukua ile niseme kwamba kuzunguka tu na ile public address system, wakiweza kuzungumzia wakazi wa Nakuru kuambia kuwa wasalie nyumbani na iwapo ni lazima waje wazika wapendwa wao wazizidi watu 15. Na tulipo hapa tumeweza kuzungumza na yule anayesimamia mahali hapa, anasema kwamba hapa awali kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakizika, na pia sisi tulikuwa hapa watu kati ya 8 hadi 10 wameweza kuzikwa hapa, na tuseme kuwa kulingana na wale ambao tumezungumza nao na wengine ambao tu wasimamizi wa mahali hapa wanasema kwamba wengi wameweza kufutilia mkaso swala la kuja watu wachache, ila wengine wameweza kuja na wengine zaidi ya watu 20.
watu katika masuala ya usafi na kuhakikisha kwamba
Na hapa awali tumeona tu wakitangaziwa kwamba wale wote wanaofika hapa wakiwa wamezidi idadi ya watu 15 kulingana na matakwa ya serikali, basi wasikuruhusiwe kuingia mahali hapa. Lakini changamoto ni kwamba tukisema kwamba wote 15, 10, wengine wakuje 15, wengine chini ya 15, wote wakikutana hapa kaa familia 20 au 15 inakuwa ni kaa ile watu wamekutana wamekuwa wengi kwa pamoja, hilo likiwa tatizo. Hilo ni kulingana na yule anayesimamia mahali hapa. Na pia tumeweza kuzungumza na maafisa wa usalama wanaosimamia usalama katika eneo hili wakiongozwa na yule kamishna wa jimbo hili la Nakuru Erastus Mbui, wakisema hapo jana kulikuwa na ile tuseme kwamba operesheni ya kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kusalia nyumbani kwake. Hapo kuanzia mwendo wa saa 3 jana usiku kulionekana na maafisa wa usalama wengi wakiweza tu kuhakikisha kwamba yeyote anayepatikana nje ameweza kumlazimisha kurudi kwake. Asiporudi basi kuna hatua iliyowachukulia wale wote waliokuwa wakirandaranda mjini. Na pia hapa awali tumeona kuona kwamba maafisa wa usalama katika kile eneo unapata angalau kuna maafisa wa usalama watano, zaidi ya watano, wakihakikisha tu kwamba yule ambaye hana lolote la kufanya pale asije akakaa pale. Na pia baadhi tu ya mikakati ambayo imewekwa na Gavana Lee Kinyanjui ni kuhakikisha kwamba maeneo hasa ile ya kufanya ya soko zile zinazokuwa na watu wengi zaidi ya 5,000 ameweza tu kupunguza, na kuanzia kesho ni kwamba wataweza kupeleka watu zaidi ya watu wengine watapelekwa katika uwanja wa Afraha hadi kufanya pale biashara zao, wengine wakipelekwa eneo la free area kufanyia pale biashara zao, na wengine wapelekwe eneo la Shabab kufanyia pale biashara zao. Vile vile pia katika uchukuzi, tukimalizia tu ni kwamba eneo la wale walio katika usafiri pia wameweza kupunguza, mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba idadi ya wale wanaobaki mjini ni wachache na kupelekwa wale wengine wamepelekwa katika maeneo tofauti tofauti ya kuweza kubebea, niseme tu kwamba stage ziliweza kubeba wale wanaosafiri, pia wakiweza kupunguza idadi ya vile magari yanayoingia mjini. Ni hiyo tu mikakati baadhi ambayo wameweka kuhakikisha kwamba yale yote yanayoendelea yanaendelea katika njia ya kimakini. Na pia tuseme tu kile ambacho kimebaki swala nzito kwa wengi wanaosafiri ni kwamba ile niseme kwamba nauli ya kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine imeweza kuongezwa maradufu, hiyo ikiwa tatizo kwa wengi wakazi wa hapa mjini Nakuru, hasa wale wanaokuja mjini pengine kwa ajili ya kazi. Tutasalia tu katika taarifa hii kuweza kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalojiri kuhusiana na swala hili nzima ifikiapo mwendo wa saa 1 na pengine saa 3 taarifa zetu za hapo baadaye.
Evans Asiba kutoka Nakuru.